Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo inaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni hii habari ambayo inamhusisha Dogo Paten. Ni baada tu ya video ya Dogo Paten kuvuja huko mitandaoni, kila mtu akiwa anazungumza la kwake, imekuwaje kuwaje huyu Dogo akamwamini mwanamke na mwanamke akasambaza video yake kwenye mitandao ya kijamii. Swala linakuja pale ambapo comment za wadada zimekuwa ni nyingi sana katika hiyo posti, wengine wakiwa wanadai bana Dogo amejaliwa mambo kama hayo, yani wadada kiufupi wamepagawa na yale maumbile ya Dogo Paten, wengine wakiwa wanajiuliza huyu mtoto ni mdogo kweli, ndo huyu huyu aliyemaliza kidato cha 4 juzi kati hapo, au kuna mwingine au Dogo Paten amefanya editing, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Yani kiufupi Dogo Paten amejua kuwapagawisha warembo kwa asilimia kubwa sana. Siku ya leo bwana Anko T ameamua kuzungumzia hili sakata la Dogo Paten. Ameweza kuruka live katika ukurasa wake wa TikTok akawa anazungumzia hili jambo kwa sababu tu ameona ni jambo ambalo limezungumziwa mitandaoni, lakini pia watu wengi sana haswa haswa wadada wamekuwa excited sana na ile video, wengi wakiwa wanadai huyu Dogo amejaliwa, Dogo ni mtu fulani hivi ambaye haonekani ni mdogo, kinje tu ni mdogo muonekano, lakini ndani bana ni mtu mzima kabisa ambaye hata anaruhusiwa kabisa kuweza kuvuta jiko. Sasa Anko T ameweza kuzungumzia hili jambo kwa namna ya tofauti, akadai kwamba baada tu ya ile Dogo Paten video yake kuvuja, Dogo Paten anaweza akapaa mjini kwa mara moja sana. Yani Anko T anamaanisha Dogo Paten ataanza kupata simu za mishangazi, ataanza kupata warembo wengi sana watakuwa wana DM huko DM, kwa sababu tu tunaijua nchi yetu hii. Likitokea jambo kama hilo, na ndo kama hivi wadada wamemsifia, wengi watatamani sana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Dogo Paten. Tayari Dogo Paten ameshaonekana tayari mali anayo. Sasa hatujajua katika performance itakuwaje kuwaje. Sasa Anko T akadai tu Dogo Paten awe makini kwa sababu wadada wa mjini ni wengi, wengi wao wataenda kwa Dogo Paten kwa ajili tu ya kwenda kutesti mitambo, itakuwaje kuwaje. Lakini kwa upande wa Dogo Paten yeye ataona ni madili, lakini Anko T amemkumbusha tu mishangazi ya mjini ipo mingi sana ambayo ina pesa na inaweza ikamuinua Dogo Paten, tukaweza kushangaa Dogo Paten amenunua gari, mara amekuwa hivi, mara amepanga apartment kubwa, mambo kama hayo. Anko T ameweza tu kumuasa kwamba huenda akapata hayo madili ya mishangazi kibao katika DM yake, lakini anatakiwa kuwa makini sana. Lakini amemsifia sana kwamba Dogo bana una balaa. Sasa baada ya Anko T kumsifia, comment zikawa nyingi sana, wengine wakiwa wanamsema Anko T kwamba unamtamani mwanaume mwenzio nini, mbona kama hivyo? Kwa sababu mara nyingi Anko T amekuwa akitupiwa maneno kwamba yeye ni upinde, yani ni mwanaume ambaye hajakamilika, kiufupi ni shoga. Sasa jambo ambalo hatulifahamu au tunalifahamu kwa upande fulani, Anko T sawa, watu wanamsema vibaya, lakini Anko T ana watoto wawili, mtoto mmoja anaishi naye, mwingine anaishi kwa mama yake huko. Sasa unavyosema Anko T hana uwezo au sio mwanaume kamili, hao watoto waliwapataje jamani? Maneno mengine tuwe tunayahifadhi. Anko T ameweza tu kumshauri Dogo Paten, lakini sio kwamba eti amemtamani kihivyo. Kwa maoni yangu, sijajua maoni ya mashabiki wengine. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe.